Moja ya stori kubwa sana ambazo zimetrendi huko kwenye mitandao ya kijamii ni stori ya Paula Kajala Harmonize na Kajala Masanja. Ikumbukwe bana, Paula Kajala alikuwa anapinga vikali sana swala la mama yake kurudiana na Harmonize Harmonenga bana. Ni moja ya watu ambao walipinga vikali sana akiwa na anko wake JJ Juma Lokole, lakini bana Paula mambo yamebadilika, mambo yamegeuka. Ukisikia nyuma geuka, wa mwisho anakuwa wa kwanza na wa kwanza anakuwa wa mwisho. Paula hivi sasa bana yuko Konde Village kama ilivyo kwa mama yake walivyorudiana tu alionekana pale Konde Village, lakini sasa hivi na mtoto karudi Konde Village bana. Inasemekana kabisa za ndani, ambapo maza yake ameposti video ambayo yupo na mwanaye wakiwa anaimba.
Basi pinda ukirudi kwa nyuma na kukinga.
Lakini bana za ndani kabisa inasemekana Harmonize katumia pesa nyingi sana, katumia mamilioni ya pesa kumrejesha mwanae Paula Kajala bana. Unaona, Paula Kajala au Po ni mrembo maarufu kwenye mitandao ya kijamii nchini Tanzania ambaye aliapa kwamba afe ndipo mama yake Kajala Masanja arudiane na ex wake Harmonize, lakini sasa kibao kimegeuka. Kibao kimegeuka bana. Mshale umegeuka, mshale umemgeukia yeye mwenyewe bana. Unaona bana, Harmonize au Hamo anadaiwa kumwagia Paula mamilioni ya pesa ili kumlainisha. Anadaiwa kumwagia Paula mamilioni ya pesa ili kumlainisha, na kama wasemavyo hakuna uchawi mkubwa zaidi ya pesa. Hivyo amefanikiwa kwa sababu mrembo huyo tayari ameungana. Mrembo huyo ameungana na mama yake nyumbani kwa jamaa huyo Salasala jijini Dar es Salaam, na anamsalimia shikamo dadi, na anamsalimia shikamo baba kila kutakapokucha bana, shikamo baba kwema, kama si unajua bana baba na mtoto. Sasa stori ya ndani iko hivi. Paula muda sio mrefu atazindua duka la nguo jijini Dar es Salaam ambapo tayari frame yake ya shilingi milioni 4 imeshalipiwa. Mtaji wa shilingi milioni 14 umetolewa na Harmonize. Harmonize bana kashalipia frame ya mwanae Paula, na hivi punde tu atafungua duka hilo ambao mtaji ameshatoa ni shilingi milioni 14 ya Kitanzania, ili mwanae afungue duka bana, awe na pakukaa, awe na ofisi bana. Ukitaka Paula kumpata, nenda ofisini kwake bana. Unaona bana. Lakini watu mbalimbali walikuja wakashusha komenti kwenye hiyo, walikuja wakashusha komenti zao na wakaanza kuzungumza mawazo yao. Hebu tutaenda kupitia moja baada ya mwingine kuhusiana na swala hilo bana. Umaskini mbaya jamani. Huyu hapa alisema umaskini ni mbaya jamani. Lakini huyu hapa alisema mi sio nabii. Lakini huyu hapa alikuja mimi sio nabii ila hapo Paula lazima aliwe. Mimi sio nabii lakini hapo Paula lazima aliwe. Kwa hiyo Hamo anamsomesha demu wa Rayvanny maisha haya. Kwa hiyo Harmonize bana anamsomesha demu wa Rayvanny maisha haya. Lakini huyu Paula alienda shule jamani, au huyu Paula alienda shule jamani au lakini huyu hapa pesa zimetandikwa kureni sana da Kajala. Pesa zimetandikwa kureni sana da Kajala. Sasa milioni 14 nayo ni hela kweli? Lakini huyu hapa alikuja akasema sasa milioni 14 sasa ni hela hiyo za ndani kabisa, hizo za ndani. Lakini da shetani hela. Da shetani hela, tutafute pesa kwa nguvu sana. Shetani ni hela, tutafute pesa kwa nguvu sana. Lakini huyu hapa alikuja huyu hapa alikuja hivi shule iliishia wapi? Hivi shule iliishia wapi? Lakini huyu hapa kashachizika huyu jamaa yetu au ndo basi? Kashachizika huyu jamaa yetu au ndo basi? Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Lakini huyu hapa alikuja akasema kumbe Harmonize anaishi Salasala. Kumbe Harmonize anaishi Salasala. Lakini huyu hapa alikuja akasema sawa tutakutana pale Lifungila bana, sawa tutakutana pale Lifungila. Lakini huyu hapa shikamo kaka Harmonize, shikamo kaka Harmonize. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba naogopa mie maana pesa haishindwi mama, naogopa mie maana pesa haishindwi bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba huyu kijana ni Ni yuko moto sana huyu kijana, yuko moto sana. Vina mwisho vyote, wacha wale ujana wakati wao, vina mwisho vyote, acha wale vijana ujana wakati wao. Lakini huyu hapa da, kweli umeamua sasa kuoa mama na mtoto, kweli umeamua kuoa mama na mtoto. Hakuna mwanamke mpumbavu duniani kama Kajala Masanja, umaskini huu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hakuna mwanamke mpumbavu duniani kama Kajala Masanja, umaskini huu da. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba da, kama ni kweli umetisha sana bro, da, kama ni kweli umetisha sana bro. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba inawezekana, maake sio kwa video hiyo, mbona kama wana furaha sana, wamezaliwa kushinda bana, inawezekana, eh? Maana unaona kama vile wana furaha eh? Lakini huyu hapa alikuja akasema hakika yaweza kuwa, maana Paula hatumuoni huku upande wa pili, yawezekana hakika maana Paula hawamuoni upande wa pili, upande wa Harmonize, upande wa Rayvanny Vanny Boy bana. Mpenzi msikilizaji, hebu weka komenti yako hapo chini. Je, mamilioni ndio yamemrudisha Paula na zile caption zake za kuwa over my dead body, au ni nini kilichomrudisha, au ni mapenzi ya mama? Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo. Asante.